Wanazuoni wameafikiana kwamba inachukiza mtu kunyoa kaza. Kwa lugha ya sasa pengine itafahamika kunyoa chinja, ndio lugha ambayo itakuwa maarufu. Alqaza bimaana kwa lugha ya sasa ni kunyoa chinja. Kwa hiyo itakuwa makusudio ya hadithi ya Mtume ambayo ni ya Ibn Umar aliposema naha anil qaza, ni haramu mtu kunyoa qaza, kwa maana ni haramu mtu kunyoa chinja. Na tumezoea sisi Waislamu tunanyoa sampuli sampuli kwa mazoea, tumezoea basi watu wananyoa, lakini hapa tunazungumza mambo yanayofungamana na dini, na sisi tumeletwa kufuata dini. Dini inasema hufai kunyoa nini? Kunyoa chinja. Sasa ikiwa ni mnyoaji chinja kuanzia leo, baada ya kusikiliza hadithi hii ya Mtume, na ukienda kwa kinyozi ukikae mwambie nipige namba 1 zote sawa sawa, ikiwa kweli ni mpenzi wa Mtume. Tumefahamiana Waislamu? Naam. Ikiwa ni mpenzi wa Mtume unakwenda kwa kinyozi, haina haja ndanini tabu hiyo, hapa hivi, hapa barisha kidogo, shukisha kidogo, hapa zisimamishe, hapa ndanini. Shekhe, salamu aleikum, wanyona shilingi ngapi? Shilingi 100. Piga sawa sawa, uwanja wa mpira. Yamekwisha shekhe. Anakunywa hata dakika 5 nyingi, lakini uenda kwenda kwa keti kwa kinyozi ukangoja mpaka ukasindia, hunyolewa nchu moto, mara upandishwa hii unyele, mara uelekezwa tini, mara ufanywa kama waya wa simu zile za zamani, mara sijui zimefanywaje, mara sijui mambo sampuli sampuli, na kumewekwa na picha hasa. Shekhe, tukizungumza kusherehesha tutatoka hapa tuseme dini watu wamezidi, lakini si mambo ya kuzidi shekhe. Hii ni dini ndio inazungumza hivi.